And by the way, time inazidi kusonga na nazidi kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutrend na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Bado niko na CEO wa WCB, lakini pia niko na CEO wa Konde Music Worldwide. Yani hapa namzungumzia yule ambaye alitengenezwa na Simba la Masimba Dangote na sasa hivi anajiita Jeshi.
Low Pro.
Eti nani Jeshi? Anaitwa nani? Huyu hapa, huyu anaitwa Harmonize. Ndio mtu ambaye tuko naye hapa, lakini pia tuko na Diamond Platnumz. And I know that kwamba watu wengi mmekuwa so excited na stories za hawa jamaa wawili na mnatamani kujua nini ambacho kinaendelea baina yao, mziki wao, lifestyle yao na kila kitu kuhusu hawa jamaa wawili. Sasa na mimi huwa nikipata muda najaribu kupita katika peji zao, I mean Instagram, YouTube, Audiomack, Boomplay na kote ambapo kuna vitu ambavyo vinawahusu hawa jamaa. Na lengo la kwenda kote huko, lengo langu ni kutaka kufahamu nini kinaendelea na nani anazidi kumzidi mwenzake. Na hii ni research ya muda mfupi juu ya kile ambacho kinaendelea baina ya hawa wawili katika digital platform zao. Na habari ni kwamba Harmonize anazidi kukua sana katika upande wa digital platform za mziki. Hapa nazungumzia Audiomack, Spotify, Boomplay. Ni sehemu ambazo Harmonize amekuwa na mashuti mengi naweza nikasema, na namba zake zinakuwa ni kubwa kiasi cha kwamba zinaweza zikawa tishio mpaka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mziki ni kama vita, sio ni kama vita, najiweka sawa.
Low Pro.
Mziki ni vita na ni competition ambayo inabidi ufanye vizuri ili uweze kuwa wa kwanza. Sasa Harmonize amekuwa akijitahidi kufanya vizuri mara nyingi. Ukiangalia amekuwa ni msanii ambaye anaongoza kwa kuachia nyimbo nyingi zaidi, lakini pia ni msanii Tanzania wa kwanza ambaye anaongoza kwa kuwa na album nyingi zaidi kuliko msanii yoyote yule hapa Tanzania. Lakini ukiachana na hayo, pia ni msanii ambaye anajitahidi sana kupromoti kazi zake na zinafanya vizuri kadri ambavyo anazipromote. Nataka nizungumzie mwaka huu tu, Harmonize ameachia hiti nyingi zaidi kuliko Diamond Platnumz. Tukianzia kuanzia I'm Coming Home, tukija kwenye Best Couple, tukija kwenye ile nyimbo ambayo ameimba na AY, mtaniambia chini kwenye comment inaitwaje, na ngoma nyingine nyingi ambazo ameziachia mwaka huu, zote zimekuwa zikifanya vizuri na zimekuwa ni usipime. And by the way, you gonna see the new track soon ambayo inakwenda kutoka, inaitwa Lala, ambayo imempa shavu Abby Chams, and I believe ni moja kati ya benga kali ambazo zitakwenda kufanya vizuri katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava soon as possible.
Low Pro.
So it's good, au sio bwana eh? Yani kitu kizuri, ni kitu poa ambacho by the way we need to be proud of him, au sio bwana eh? We need to be proud of him na inabidi tumpongeze kwa mambo mazuri ambayo anayafanya. Nakumbuka mwaka jana Harmonize aliwahi kutuahidi katika moja kati ya interviews ambazo aliwahi kuzifanya na akasema kwamba 2026 anawaahidi Watanzania anakwenda kuileta tuzo ya Grammy Bongo. So ni ahadi ambayo watu kama mimi ambao tupo katika entertainment tunaisubiri kwa hamu na tunataka tuone kweli he gonna made it au anatudanganya. Wote tunasubiri hilo kwa hamu, kwa sababu hizi zimekuwa ni ndoto za Harmonize kwa miaka mingi, amekuwa akipambania hizi ndoto. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, kama hafanyi vizuri sana kutokana na kuwa na wingi wa mambo mengi. Ukiangalia Diamond Platnumz sasa hivi anafanya project nyingi sana kwenye amejiweka kwenye vitu vingi sana na mikataba mingi na harakati zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo muda wa kuwa concentrated na mziki na hizo business inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo inakuwa inamwia ugumu kiasi kufanya vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya awali alipokuwa ipo Bennett na mziki peke yake.
Low Pro.
Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye ameacha mambo yote, ameacha kufanya investment zozote na ameamua kubusy na kutulia na mziki, na hii inakuwa ni siri kubwa ambayo inamfanya azidi kukua kwa kasi katika digital platform zake zote ambazo zinahusiana na masuala ya mziki. So hiyo ni research ya muda mfupi kuhusiana na Harmonize na Diamond Platnumz. Kuna kipi cha ziada ambacho wewe binafsi unatamani kukijua baina ya wawili hawa? Niambie kwenye comment na mimi nitakuja kuruka nayo soon as possible. Make sure umesubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.